ITV ilifika katika eneo la tukio na kukuta umati mkubwa wa watu wakishangaa moto huo ulioambatana na moshi mzito, ambapo katika mahojiano mmoja wa familia hiyo ameeleza jinsi moto huo ulivyoanza.
Mimi nilikopo nafua, dada anaosha bafu. Sasa yeye akatoka nje anapiga na ule moshi, nikashindwa kuingia ndani, itabidi nitoke nje, ndo watu wakawa wanakuja huku chini baada ya kuona moshi kule juu. Ndo hivyo basi.
Na pengine kuna vitu ambavyo vimeharibika au vimeteketea kwa moto.
Nahisi itakuwa ni viko vingi sana, kwa maana ni chumba cha kike ndo chenye vitu vingi ambavyo vimeungua.
Kamanda wa kikosi cha zimamoto kutoka mkoa wa Ilala aliyejulikana kwa jina moja tu la Kamanda Monyo amesema kikosi cha zimamoto kimejaribu kuwahi katika tukio baada ya kupewa msaada na askari wa kikosi cha usalama barabarani, huku baadhi ya mashuhuda wakidai kikosi hicho kimechelewa.
Hali ilikuwa tulipata taarifa mapema na uzuri mmoja matrafiki walitusaidia barabarani tukaweza kufika mapema, tukutumia muda mwingi, tumetumia kama dakika 5 hivi tulikuwa tumeshafika kwenye eneo la tukio.
Hali mlikuta ikoje?
Hali ilikuwa sio mbaya sana, lakini moto ulikuwa ushaenea kwenye hii floor ya kwanza, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kudhibiti moto kwa vizuri zaidi. Yeah.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala ACP Marieta Minangi amesema mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana wala gharama ya vitu vilivyoteketea kwa moto katika nyumba hiyo.
Hatujalibaini, isipokuwa chumba kimoja anachotumia binti ndicho kimeanza kushika moto, na wao wameshtukia moshi mkubwa tu wakatoka nje bila hata kuchungulia na kujua ni nini kilichotokea.
Maji ni jengo la shirika la nyumba la taifa katika mtaa huu wa Uhuru katikati ya jiji la Dar es Salaam ambalo lilikuwa likiteketea kwa moto, lakini kutokana na juhudi ya kikosi cha zimamoto jengo hilo limenusurika na moto huo umezimwa, na sasa hivi hali inaonekana ni shwari. Kutoka mtaa huu wa Uhuru katikati ya jiji la Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.